Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo la Shanzu kwa Mumba imesababisha uharibifu mkubwa katika makazi duni ya mjane Bendera na kumfanya kuwa katika hali mbaya na hakuna wa kumuunga mkono. Tukio hilo la kusikitisha lilijiri huku mvua hiyo ikinyesha na kusababisha uharibifu mkubwa katika jamii. Mama Bendera, mjane mkazi wa kata ya Shanzu eneo la Kwa Mumba, amepoteza makazi yake kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani humo.
Mimi naitwa Bendera, mkaaji wa Keropoti Mkoroshoni. Nyumba yangu imeanguka usiku saa 7 na ninahangaika saa hii, sina makao. Mume wangu alikufa na bado saa hii nahangaika na watoto, sina pahali pa kulala.
Wananchi wa eneo hilo wakishuhudia hali mbaya ya Mama Bendera wanaungana kumuunga mkono katika kipindi hiki kigumu. Wito wa usaidizi umefika masikioni mwa mbunge wa eneo hilo Bedzimba na mwakilishi wa wanawake Zamzam. Wakazi hao wanawataka viongozi waliochaguliwa kufika kumsaidia Mama Bendera na kumpatia nafuu stahiki ya kumsaidia kujenga upya maisha yake.
Kuna nyumba hapa ya mama Hamisi imeanguka. Kwa hivyo tunaomba mbunge wetu Rashid Bedzimba, Mama Zamzam, Abdul Samad Sharif atusaidie na huyu mama pia apate makao mazuri pamoja na watoto, kwa sababu hata saa hii watoto hakuna mahali pa kulala. Basi tuomba msaada kwa serikali.
Mama Bendera katika ombi la hisia ametoa wito moja kwa moja kwa mbunge Bedzimba na mwakilishi wa wanawake Zamzam kuingilia kati na kutoa mkono wa usaidizi.
Naomba msaada kutoka kwa mbunge wangu Bedzimba na mama Zamzamu. Naomba msaada kwa gavana wangu Sharifu Nasir.
Sharif Nasir.
Huku mvua ikiendelea kunyesha na kuacha kimbunga na uharibifu mkubwa, wakazi wa kata ya Shanzu wanatazamia viongozi wao waliowachagua kwa uongozi na uungwaji mkono. Hali ya Mama Bendera ni ukumbusho kamili wa hitaji la dharura la hatua za kina za kukabiliana na maafa katika kukabiliana na hali ya hewa isiyotabirika. Jumuiya inasubiri jibu la haraka na la huruma kutoka kwa wawakilishi wao, wakiamini kwamba maombi yao ya msaada yatasikilizwa katika nyakati hizi zenye changamoto. Nikiripotia SOS TV, jina langu ni Davis John Kahinde.